Walinzi wa kampuni ya Samike Security Company iliyoko wilayani Geita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga rungu na kumuua mfanyabiashara na shabiki maarufu wa Yanga Alex Mayaya mwenye umri wa miaka 40 baada ya kumhisi ni mwizi usiku wa Novemba 5, 2023. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo huku akisema chanzo ni walinzi hao kujichukulia sheria mkononi. Baada ya ushindi ule wa Yanga, Alex alishangilia kupita kiasi, akanywa pombe za kupita kiasi, kisha akaenda kwenye duka lake liliopo eneo la Kilimahewa Katoro wilaya ya Geita na kufungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki. Kwa bahati mbaya duka lake lile liliendeshwa na kijana wake, kwa hiyo wale walinzi hawakumfahamu vizuri, wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi, walimkamata, walimshambulia kwa kumpiga na rungu. Baada ya kumpa kipigo mfanyabiashara huyo, walinzi hawakumpeleka kituo cha polisi, walikaa naye mpaka asubuhi kulipokucha, huku hali yake ikiwa mbaya na kupelekea umauti wake. Baada ya kumfikisha hospitalini kwa matibabu zaidi, alisema kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo katika ripoti yake aliyoitoa mbele ya waandishi wa habari.